Fresh Code.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Wanaharakati TV popote pale ambapo unatufuatilia. Hapa inaitwa Fresh Code, chimbomoko hivi la kijanja ambao tunakuletea zile story ambazo zina trend hapo kupitia mitandao ya kijamii. Yo man, story kubwa ambayo ina trend hapo kupitia mitandao ya kijamii ni kuhusiana na Mnyamwenga kutokea Next Level Music. Tunamzungumzia Rayvanny Vanny Boy ambaye this time bwana anatusanua kwamba yeye ni bilionea kutokea nchini Tanzania. Sasa baada ya mshikaji kuweza kuachana hapo watu kwamba this time bwana amekuwa moja kati ya mabilionea kutokea nchini Tanzania. Sasa wadau, watu ambao wanafuatilia game la music kutokea nchini Tanzania design kama wameenda opposite na kile ambacho Rayvanny ameweza kutusanua kupitia mtandao wake wa Instagram. Yo mdau anakuambia kwamba Rayvanny sio bilionea, aache kupotosha umma. Yo design kama mashabiki wana doubt kuhusiana na kitu ambacho Rayvanny ameweza kuwa nao kwamba this time bwana awekwe kwenye listi ya mabilionea. Baada ya Rayvanny kusaini dili na mziki kama wasambazaji wa kazi zake, amesema kwamba hivi sasa ni bilionea kutokana na dili hilo. Kwanza kabisa Rayvanny inabidi aheshimu sana neno bilionea. Huyo ni mdau ambaye ananyosha maelezo. Kuna maneno ya kuropoka ropoka, ila sio ili neno bilionea. Tanzania nzima mpaka sasa inaaminika kwamba bilionea ni moja tu, yani jamaa ameweza kumtaga hapo Mo Dewji. Sasa huyu Rayvanny anatoa wapi confidence ya kuropoka kwamba yeye ni bilionea? Hivi anaelewa kweli namna ambavyo bilionea anapatikana, au anajua kumiliki Tanzania shillings bilioni 1 unaitwa bilionea? Hiyo jamaa design kama aliweza kutengeneza maswali ambayo yanahitaji majibu kutoka kwa Mnyamwenga Vanny Boy Chui ama Rayvanny. Mbona mabilionea wangekuwa wengi sana kama ingekuwa ni issue kama hizi hapa, kutokana na yale maswali ambapo Mnyamwenga alikuwa akijiuliza mpaka mtu anamiliki nyumba tatu, gari, mashamba kadhaa na yeye angekuwa bilionea. Hiyo jamaa design kama anasema kwamba ukimiliki nyumba kama tatu hivi, magari, sio mashamba, basi ukijiita bilionea, basi mabilionea wangekuwa wengi sana kupitia ukurasa wa Forbes ambao una jukumu la kuwamention wale mabilionea ambao wanapatikana duniani. Jamaa aliendelea na kusema kwamba ubilionea unahesabiwa kwa US dollar, sio Tanzania shillings, ila kuitwa bilionea lazima utajiri wako usome kuanzia dola bilioni 1 na kuendelea. Diamond tu ni milionea, wewe unapata wapi ujasiri wa kujitangaza eti wewe ni bilionea? Billionaire is a person processing asset worth at least a billion pounds or dollars. Yo, design kama Mnyamwenga ameweza kunyosha maelezo kwa sababu Rayvanny since day one ameweza kusign up na mziki kutokea kule nchini South Africa. Yo design kama ameweza kuannounce mashabiki zake, lakini pia watu ambao wanafuatilia mziki wake kwamba this time bwana ameingia kwenye list ya mabilionea. Hatuelewi, labda mkataba ambao ameweza kuingia ni mkataba wa pesa ndefu, si hatujui, kwa sababu mshikaji hajaweza kutokea makaratasi ambayo ameweza kusign up na mziki. Maybe mshikaji ameweza kuingia dili la mapesa marefu, that's why akaamua kujiita bilionea, kwa sababu hawezi kujiita bilionea wakati hauna hata ile level ya kuwa bilionea. Never know kwamba Rayvanny na mziki mkataba wao ni mkubwa sana, that's why jamaa akajiita bilionea. Yo man, hapa inaitwa Fresh Code, tutakuwa tunakuletea zile zote ambazo zitakuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jambele, msanii hapa Busy Money.